Simba Sports Club basi tokea ikiwa inaitwa Sunderland, ikiwa inaitwa Eagles, basi ilikuwa ni klabu inayojitegemea kama klabu yenyewe, lakini kutokana na jitihada za kukuza na kuwa brandi kubwa, jina kubwa Afrika kwa upande wa michezo, hasa katika mpira huu wa miguu, basi Simba imejikuta ina jina kubwa sana especially katika nchi yetu ya Tanzania, ambapo ukiacha Simba jina lingine kubwa kwenye vilabu vya mpira basi utakuta Yanga. Lakini hebu tubase kwanza na hii Simba kwa kuwa ndo habari kamili ambayo ilonifanya mimi niwe hapa. Lakini kabla sijaendelea, mimi nikukumbushe tu kusubscribe, lakini utakachokielewa pia mwishoni uweze kuachia maoni yako. Na sauti unayosikia ni Sports Lady Ray Kavisha ambaye niko hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa hiyo inayohusu Simba pamoja na mwekezaji wake Mohamed Dewji. Of course ukweli ni kwamba Simba ilikuwa ikijitegemea yenyewe kama yenyewe ikiwa kama klabu, lakini wametoka kuwa Simba Sports Club na wakatoka wakaelekea na mpaka sasa hivi ni Simba Sports Club Company Limited, ambapo kuna shareholders wawili akiwepo Mohamed Dewji almaarufu kama Mo pamoja na Simba yenyewe. Kwa hivyo wote wana 50-50. Mo aliingia Simba kwa makubaliano kwamba atawekeza kiasi cha shilingi bilioni 20, maneno ambayo yaliweza kutokea mpaka yakazua mambo ya hapa na pale, lakini mambo yameenda sawa. Lakini good news kwa wanasimba wote, nadhani mtakuwa mnakiona kile ambacho Mohamed Dewji kutoka pale Simba Sports Club anachokifanya. Matukio makubwa, mambo mengi anayoyafanya basi yameweza kuimarisha Simba mpaka hapo ilipofika. Kwanza kabisa miaka takribani 80 na pointi zake 83 mpaka sasa, kwa kuwa ilianzishwa mnamo mwaka 1936 hawakuweza kumiliki uwanja wao wenyewe, lakini tangia imekuwa chini ya mwekezaji Mohamed Dewji, basi Simba mafanikio mnayaona. Kwanza inasajili wachezaji wa kimataifa wa hali ya juu, lakini imepeperusha vyema sana bendera ya Tanzania na bendera yenyewe ya Simba Sports Club. Wameweza kumiliki uwanja mpaka sasa hivi, uwanja umekamilika, ambapo tunatarajia kuona ukizinduliwa mwanzoni mwa mwezi wa 12, ambapo Mungu akijalia, kama ombi litakubalika, Mheshimiwa Rais wa nchi yetu John Pombe Magufuli basi ataweza kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa uwanja huu ambao upo nje ya jiji la Dar es Salaam, upo kule mitaa ya Bunju. Uwanja huo ukijulikana kwa jina la Bunju Complex. Kwa hivyo umekamilika kama ambavyo tulikuletea siku chache zilizopita jinsi uwanja ulivyoweza kukamilika, wakiwa na viwanja takribani viwili, nyasi bandia pamoja na nyasi asilia. Ukweli ni kwamba watu wameweza kufananisha uwanja huo na uwanja wa mazoezi wa Manchester United kwa kasi ambayo wameweza kuanza nayo, lakini pia hosteli za kisasa kabisa kwa ajili ya kubadilishia nguo na mambo mengine ya hapa na pale vimeweza kujengwa katika uwanja huo unaomilikiwa na Simba kwa sasa hivi. Lakini yote hayo yameweza kutimia yakiwa chini ya mwekezaji wao Mohamed Dewji. Ameweza kufanya makubwa, lakini watu walikuwa wanajiuliza vipi kuhusu kile ambacho kilikuwa ni mapatano ya kuweza kuweka bilioni 20 za Kitanzania kunako akaunti ya Simba Sports Club ili basi waweze kwenda sawa bin sawia kwa ajili ya makubaliano ambayo waliweza kuwekeana. Ukweli ni kwamba kitu hicho kiliweza kuleta patupatu ya hapa na pale mpaka akazinduliwa ama akazinduka mtu mmoja ambaye alikuwa ni kiongozi mkubwa kunako klabu ya Simba kwa miaka hiyo. Hapa namzungumzia mzee ambaye alifanya ama alibreak internet katika miezi iliyopita, mzee Hamisi Kilomoni bana, alisema hati ya Simba nayo eti yeye Mo Dewji hajaweka bilioni 20, maneno ya hapa na pale, lakini kumbe kila kitu kinatakiwa kwenda kama ilivyopangwa na haitakiwi haraka ili kuweza kufanikisha kitu fulani. Hatimaye Wameweza ama imewezekana. Kwa taarifa yako unaambiwa kwamba tayari Simba Sports Club imewekewa bilioni 20 za Kitanzania na Mohamed Dewji almaarufu kama Mo, ambaye ni mwekezaji mkuu wa klabu ya Simba mwenye hisa asilimia 50 za klabu hiyo ambayo ameweza kuweka hapo na anaweza kuiendesha. Kwa hiyo wanashare Simba wenyewe pamoja na Mohamed Dewji, na tayari ametekeleza lile ambalo lilitakiwa litekelezeke kwa kuweka bilioni za Kitanzania 20 kunako akaunti ya Simba Sports Club, na tayari mzigo unaambao umekwisha kuwekwa na mambo yanaenda vizuri sawa ben sawia. Mi nasema tu hichi ni kitu ambacho ni kizuri sana, maendeleo yatazidi kuonekana kunako klabu ya Simba. Mo amefanya vitu vikubwa sana kunako klabu hiyo ya Simba. Kabla sijaendelea, mimi naomba nikuthibitishie hili ambalo ninaliongea hapa kwamba Mo ameweka bilioni 20 za Kitanzania kunako akaunti ya Simba Sports Club. Hebu pata kumsikiliza kiongozi huyu mkubwa kutokea ndani ya Simba akithibitisha hilo mapema leo hii alipoongea na moja ya media hapa Tanzania. Hebu tumsikilize, alafu mimi nitarejea kuendeleza mjadala huu mzuri kwa ajili ya Simba Sports Club.
Mara ya mwisho kama nakumbuka vizuri, alizungumza Mohamed Dewji Mo akasema bado kuna mchakato ulikuwa haujakamilika kwa yeye kuweza kufanya ile full investment ndani ya klabu. Kwa hiyo kwa sasa ni mwenyekiti wa klabu unakaimu nafasi hiyo. Mchakato wa kumfanya Mohamed Dewji Mo aweke bilioni 20 uwekezaji ndani ya Simba umefikia wapi?
Simba imebadilisha mfumo kutoka Simba Sports Club kwenda Simba Sports Club Company Limited. Sasa hapa kwenye Simba Sports Club Company Limited kuna shareholders wawili. Kuna Simba Sports Club alafu kuna Mo Company. Hawa ni shareholders wawili ambao wanakwenda kutengeneza Simba Sports Club Company Limited. Sasa zipo taratibu za kisheria za serikali lazima zikamilike ili Mo naye atimize wajibu wake kama tulivyokubaliana.
Hiyo michakato yote ya kutransfer assets, kutransfer liabilities, kufuata taratibu za serikali, mchakato umefikia wapi?
Ndio. Yes. Ndio. Umefikia mahala pazuri. Lakini kwa taarifa yako, Mohamed ameshaweka mzigo kwenye account.
Bilioni 20.
Yaani na hilo ndio Oscar alikuwa anataka alisikie.
Yes, kama ambavyo umepata kumsikia kiongozi huyo mkubwa kutokea ndani ya Simba Sports Club ameweza kuthibitisha mpunga wa milioni 20, I mean bilioni 20 za Kitanzania tayari umeshatua kunako akaunti, hivyo itapata kutangazwa tu rasmi na vitu vingine kama hivyo, na wameshaenda sawa bin sawia. Kwa hivyo Simba sio ya kitoto, tunaweza kusema mambo mazuri tunatarajia kuyaona. Tukisema kwamba Simba ilinganishwe na klabu nyingine hapa Tanzania, naweza kusema hakuna mpaka sasa hivi, kwa kuwa tunaona vile vitu vikubwa ambavyo wanaweza kuvifanya. Hilo ni la Mohamed Dewji ameweza kulitekeleza na vitu vingine vinaweza kuendelea na mafanikio makubwa ndani ya Simba yataendelea kuonekana. Lakini pia Mohamed Dewji ameahidi kujenga akademi kunako viwanja vile vya Bunju Complex, ambapo viwanja vya mazoezi vipo hapo na vimekwisha kukamilika. Ameahidi kuweka akademi ambayo wataweka watoto kuanzia wa umri wa miaka 13 na kuendelea, ambapo watakuwa wakiwalea kuanzia mavazi, malazi, makazi, lakini pia kusimamia mchango mzima wa elimu yao ili kukuza vipaji. Na naamini hichi kitakuwa ni kitu kizuri kwa upande wa Tanzania, kwani tutapata kuwa na vipaji vya timu yetu ya taifa ya Tanzania. Tutapata kujua na kuona yaliyo mengi kuhusiana na vipaji vikubwa vilivyoko ambavyo haviibuliwi mpaka kuja kuibuliwa mchezaji anakuwa tayari umri umeshamtupa mkono na anakuwa ana muda mchache sana kufanya mambo makubwa. Lakini kukiwa kuna kitu kama hichi ambacho Mo ambacho anataka kukianzisha, basi itakuwa ni jambo jema, na tunaamini kwa chini ya mwekezaji Mohamed Dewji, naamini hilo litatimia na kila mmoja hatoamini kwa kila ambacho atakiona. Mimi niseme tu kila laheri Simba Sports Club, kila laheri Mohamed Dewji. Hongera kubwa kubwa sana kwao. Bilioni 20 zipo kunako account. Kwa hivyo Simba account yake inapumulia juu juu, yani imejaa kinoma noma, huwezi kukopea na klabu yoyote ya hapa Tanzania kwa sasa hivi. Mimi niseme tu kila laheri Simba Sports Club, waendelee kufanya mazuri, kwani mafanikio yao ndiyo mafanikio ya Tanzania kunako soka la mpira wa miguu. Sports Lady Ray Kavishe nimekusogezea mchongo mzima huo kuhusiana na kile ambacho Mohamed Dewji ameweza kukifanya, lakini pia acha maoni yako kwa kile ambacho Mo amekifanya, kwa kile ambacho Simba inaendelea kukifanya hapo chini kwenye comment section. Nitakuletea taarifa hii, naitwa Rehema Kavishe, ila usisahau tu kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Pia unaweza kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii at Dream Online TV. Kila laheri, kila wakati, endelea kujoin na sisi. Bye bye.